You know, my brother, the reason to clean, hakuna vile mtoto kutoka Lolgorian anaweza kwenda Alliance alafu aenda asome medicine ama engineering ama akuje kuwa principal wa Alliance ama principal wa Mangu High School if we are not fair. Fairness, because you see, and that fairness is very closely inspired by the culture of meritocracy. I have done this before. I am saying it not as hearsay. Ni kitu mimi nimefanya na nimeona. If you are fair and you are objective and you follow merit in the things you do, everybody will be at the table. I'm telling you the truth. You don't have to wear political lenses. Hawa sijui nini, hawa na just be objective and fair. Meritocracy, merit. People get positions because they qualify for them. People in the public service, and you are going to be very fair. Utakuwa na ma-PS wale kutoka kila jamii ya Kenya. Ukichagua watu kwamba unatafuta watu wa kazi na watu kutoka jamii ya Maa, for example, ninajiuliza kila wakati niseme hii hadharani. If there is anything about my presidential candidature, it is about the from being a game of ethnic balkanization and ethnic bulking to an environment where merit, and as I said, the three C's matter: competence, character, and capacity. So that you know, because there's a guy, niwaambie ukweli, kuna kiongozi ambaye bahati mbaya alikufa kwa ajali ya ndege huku zamani, nilikuwa nimemjua, kwa anaitwa Bonaya Athi Godana. Alikuwa waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wakati moja, alafu akawa waziri wa kilimo wakati mwingine. Wakati nilimchunguza huyo muungwana na nilisoma mambo yake wakati alikuwa kwa shule, ile PhD thesis aliandika, hata wakati huu sahi, it's a big reference point for his study. He was incredibly brilliant. Sasa wakati huo mimi nilikuwa nasema naomba Mwenyezi Mungu siku moja mtu ambaye ako na uwezo kama huu awe rais wa nchi na anatoka pande ya Marsabit. Sasa tukisema eti hawa ni kabila ndogo, Rendille, ama Borana, ama tukienda namna hiyo tunajenga nchi gani? Lazima sasa tufike mahali ya uwezo wewe. The question that we should answer all the time is who can do it? Nani anaweza kuifanya vyema? Who can do what we want done? Na tukijibu swali hilo vizuri, mambo ya ukabila itapotea, mambo ya sehemu ya nchi itapotea, mambo ya umetoka familia gani itapotea. Tutapata viongozi wa kuendesha nchi mbele vyema. So directly to your question, how communities that seem themselves as minority kama Wamasai ama Samburu, mimi niko tayari. In fact, I would like to manage serikali ambayo iko blind to anything else except merit and fairness. Yeah. Blind. I would like to, and I undertake this, naambia Wakenya tu ukweli, I would like to run a government that is blind to everything else except merit and fairness. Uwe mwanamke, uwe mwanaume, because tunataka kazi ifanywe. And na maisha yangu mimi nimepigania hiyo hiyo, nilikuwa napigana na cartels kwa sekta ya education kwa sababu tunataka mtoto apate grade yake ile Mungu amempea. Si eti kwa sababu wewe ni tajiri uende kununua grade na yule maskini kutoka Lolgorian awe namna gani?
True. Maybe my last question, Daktari.
Because of time, swali langu la mwisho ni kwamba tumeona mambo ya corruption.